Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, usahau kugusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe.
Exclusive interview na jamaa ambaye anafanya vizuri sana kwenye game. Tuko naye hapa tunapiga naye story nyingi sana, atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani na ana nyimbo ngapi hadi saizi au vipi?
Kwa jina halisi naitwa Justin Francis, ila kwa jina la kisanii nafahamika kwa jina la Big wa Dar.
Big wa Dar. Kwa nini Big wa Dar? Kwa nini usijiite kama hivyo nini jina lako halisi kama wasanii wengine wanavyofanya?
Unafahamu bwana, jina yani kila kitu kinakuwa kina chanzo. Jina la Big wa Dar liliweza kupatikana katika nyimbo yangu ya kwanza kabisa nafanya yani. Ndio liliweza kupatikana pale kwa sababu nyimbo yenyewe ilikuwa inaitwa Big wa Dar.
Nyimbo yenyewe ilikuwa inaitwa Big wa Dar.
Yeah.
Sasa ilikuwaje hadi ukaitwa Big wa Dar hivyo hivyo?
Nilikuwa mazoezini siku nakumbuka jioni na mshikaji wangu ninafanya mazoezi, nikawa ninachana. Baada ya kuchana rafiki yangu akafanya chorus inaitwa Big wa Dar, akaniambia kwa nini nyimbo isiitwe Big wa Dar? Nikamwambia fu jina zuri hilo pia. Mimi naweza nikawa nikajiita Big wa Dar pia. Na ni kweli basi jina langu likawa kuanzia hapo ndo nikawa Big wa Dar, Big wa Dar hivyo.
Kawa Big wa Dar. Hadi sasa hizi umefanya kazi ngapi?
Mpaka sasa hivi audio ninazo nyingi na video tatu. Audio ni nyingi yani. Ni nyingi.
Katika umetuambia kwamba video tatu zote umeachia ama ziko store tu?
Video tatu zote hizo nimeachia. Yeah.
Tufahamishe ya kwanza inaitwa jina gani hadi ya tatu?
Video yangu ya kwanza kabisa inaitwa Bang Bang ambayo nimefanya na Sijamoka. Na video yangu ya pili kwa Cheli ilikuwa ni Chigana Bia. Ya tatu Inabamba.
Inabamba. Unaonaje mapokezi yake?
Mapokezi yake sio mabaya sana, ila kwa kiasi chake namshukuru Mungu raia ameipokea vizuri. Sio mbaya sana.
Tuzungumzie game ya hip hop. Unaionaje hadi saizi?
Da, kiukweli game ya hip hop kwa sasa inayumba kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sasa hivi asilimia kubwa watu wengi hawafanyi hip hop kama hip hop ambayo tulikuwa tumeizoea. Ila asilimia kubwa sasa hivi watu wanachana tu. Mimi naona watu wanachana tu kawaida. Muziki umebadilika kidogo, wanafanya muziki wa biashara, sio hip hop ila kama zamani hip hop ile hip hop hivyo yani. Naona hip hop sasa hivi iko chuga sana, watu ndio wanafanya hip hop.
Umejipangaje kuirudisha hip hop kwenye msingi wake ambao tumezoea watu wengi sana?
By the way, katika misingi ya hip hop niliweza kufanya zamani sana hip hop. Na kusema kwamba misingi labda ya hip hop imepotea, siwezi nikasema kwamba imepotea sana, ila kuna kinamna moja au nyingine ni misingi imepotea, lakini kwa jinsi ya kusema kwamba labda mimi naweza nikarudisha vipi misingi ya hip hop, kwa sababu mimi pia sipo huko, sababu mimi mwenyewe pia nafanya biashara. Kwa hiyo mimi sidhani kama nafanya biashara kwamba naweza nikabase nikasema leo nitaimba hip hop ngumu ambayo labda wa kusikiza masera, no, nafanya muziki ambao uweze kunitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah.
Wasanii wa hip hop wako wengi sana. Na nini cha kipekee ambacho unahisi kwamba kama kuna Joe, kuna Niki, utapenyaje pale?
Unajua katika kitu ambacho ninachokiamini ni kuwa na kazi nzuri. Alafu cha pili kuwa na flow tofauti. Hicho ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kukuweka katika chati. Hivyo.
Kwenye flow, watu wengi sana wanasema kwamba wasanii wa hip hop design kama mistari wanaiba sana. Kwa kweli ikoje?
Kwa mimi binafsi mistari huwa naandika mwenyewe cha kwanza. Alafu na cha pili katika hilo swala siwezi kulizungumzia sana kwa sababu sijawahi kupata taarifa za wizi wa kazi ya mtu au kuibiwa mimi kazi yangu. Ni kitu ambacho hakija kunikuta kiukweli.
Kwenye kuandika nyimbo zako, kitu gani ambacho unazingatia kabla hujarekodi nyimbo?
Kikubwa zaidi ambacho nakuwa nazingatia ni kutafuta kitu ambacho mtu yeyote akisikiliza idea ya nyimbo iweze kumvutia, na napenda kuwa na idea za tofauti tofauti na jinsi idea ambazo watu wengi wamekuwa wamezizoea. Siwezi nikazungumza eti kwa sababu asilimia kubwa mapenzi yanafanya vizuri, lakini katika tungo zangu mara nyingi huwa napenda sana kuhamasisha maisha na vitu vingine mbalimbali hivyo.
Umesema kwamba uko kwenye mziki wa hip hop alafu unaelimisha. Huoni kama hautofanya biashara, utafanya mziki ambao unaelimisha alafu watu kama design kama watakupotezea hivi?
Siku zote mimi naomba niongee kitu kimoja ambacho asilimia kubwa watu wengi hawafahamu kwamba unajua sanaa siku zote inaelimisha na sanaa pia inaburudisha. Kwa hiyo inawezekana nikawa katika upande wa kuelimisha pia nikaelimisha. Kuna wakati nitakuwa nifanye kazi kama msanii kwa ajili ya kuburudisha watu pia. Iko hivyo.
Okay. Una nini cha kuambia mashabiki zako wanaokuangalia saizi kupitia Shingo TV?
Mashabiki zangu mimi nachowaomba ni kwamba wasupport kazi zangu pia. Alafu na wategemee kazi nzuri kutoka kwangu. Kuanzia mwaka 2019 huu nimejipanga kivingine kabisa kwa ajili ya kuwapa burudani nzuri mashabiki zangu. Yeah.
Usahau kusubscribe hapo chini ili tuwe pamoja sana. Jamaa anaitwa Big wa Dar. Kama unavyomuona jamaa kavimba sana, akaamua akajiita Big wa Dar. Unawashauri nini wasanii wa hip hop?
Bwana, mimi nawashauri kitu kimoja tu, wasanii wa hip hop inabidi wajitahidi kubuni vitu vizuri na kuwa na ideas za tofauti, kuondoa ule mkanganyiko wa kuingiliana kwa ideas. Hivyo yani.
Tangia uachie nyimbo yako ya kwanza hadi saizi unahisi ni mafanikio gani ambayo umepata, ambayo unajivunia kwamba nafanya music na haya ndio mafanikio ambayo nimeyapata hadi saizi?
Siku zote mafanikio yanaonekana kwa macho pia. Umeelewa vizuri? Alafu na mafanikio ni siri ya mtu. Kwa sababu mimi nachoshukuru ni kwamba kama nimeweza katika mziki kurekodi nyimbo, nikaweza nikafanya video, hayo pia ni mafanikio kwangu mimi. Ni moja ya hatua. Tofauti na mtu ambaye hajarekodi nyimbo na hajawahi kufanya video. Ya, katika mziki wangu mafanikio ni hayo.
Tumeona wasanii wengi wanamiliki mindinga ya maana sana. Kwako wewe, je, ushafanikiwa kufikia kumiliki ndinga labda?
Kidogo unajua siwezi nikazungumza kwa chochote kuhusiana na mafanikio yangu yoyote ambayo ni personal. Siwezi kuyazungumzia hapa. Ila kwa wanaonifahamu pia wanaweza wakajua kama namiliki gari au similiki gari. Ya hivyo.
Nikutoe kwenye mada hiyo nikupeleke kwenye mada ambayo design kama nitakuwa na kuyayusha hivi, ila matokeo nivumilie. Wanawake wa Kitanzania au mademu wa Kitanzania wana katabia fulani hivi cha kuongeza mashepu. Unazungumziaje? Ukiangalia kuna madhara mengi sana ambayo yanajitokeza mademu ambao wanajiongeza wenyewe wanaita hips.
Bwana, isi dada zangu mimi wanakuwa nakosea. Unajua wanakuwa wanamkosoa Mungu cha kwanza. Unajua? Na kuna mstari wangu mmoja ambao nilishai kuandika siku moja nikasema kwamba kuna mtu mmoja alinidisi, bwana jamaa mbona una sura mbaya? Nikamwambia bwana sawa, lakini ukae utambua kwamba kama umenitoa kasoro ilipaswa niumbe wewe, unitengeneze unavyotaka wewe. Hivyo basi hata hao ambao wanafanya mambo kama hayo, nahisi tu wanamkufuru Mungu, ni kumkosea Mungu. Mungu kakuumba hivi, kubali jinsi ulivyoumbwa. Huwezi ukasema kwamba unajibadilisha shape au unafanya nini. Unakuwa unakosea kazi ya Mungu, uumbaji wa Mungu unaukosea yani. Hivyo.
Mtazamaji wa Shingo TV, Big wa Dar akasema kwamba mademu ambao mnaongeza maipsi na vitu vingine, jirekebisheni bwana.
Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, usahau kugusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe.